La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, Injili ya Luka imesukwa kwenye uzi wa safari ya Yesu akitoka Galilaya kuelekea Yerusalemu. Na katika safari hiyo anafundisha, anaponya, anawajalia watu kurudi katika njia nyofu. Na leo katika somo la Injili tumekutana na Kristo ambaye anakutana na vipofu wawili. Upofu katika maandiko matakatifu unaweza kutafsiriwa kwa namna mbalimbali. Kipofu anaweza kutafsiriwa kama mtu asiye na imani, kama mtu asiye na maadili, kama mtu asiye na matumaini. Lakini vipofu tunaokutana nao wanaonyesha sura tofauti. Ni watu wanaojiaminisha kwa Yesu, na Yesu anawasikiliza, anapokea ombi lao, anawaponya. Yesu anayefanya hivyo ni Yesu anayelijenga kanisa lake. Anawaita watu mbalimbali wamfahamu, wamwamini, wamshuhudie. Na ndivyo alivyofanya kwa kumwita Mtakatifu Francis Xavier. Mtakatifu huyu alizaliwa mwaka 1506 na tunaambiwa kwamba alizaliwa katika familia bora. Kwa hiyo angeamua kubaki mlei, angekuwa bado na maisha ya mafanikio. Lakini basi akifuatana na Mtakatifu Inyasi wa Loyola wakaanzisha shirika la Majezuiti. Lengo lao lilikuwa ni kuwahudumia watu wenye shida wanaoteswa katika imani, hasa katika nchi takatifu. Mtakatifu Francis Xaveri hakuishia kwenda nchi takatifu, alienda mbali zaidi. Na ninashawishika kudhani kwamba akiwa anaenda India, yawezekana kabisa kwamba alipita katika pwani za Afrika ya Mashariki. Hatuna kumbukumbu thabiti za uwepo wake katika pwani hii, lakini singekuwa na mashaka kabisa kama ningeambiwa kwamba alisimama Afrika ya Mashariki akajaribu kuhubiri habari njema. Mtakatifu Francis Xavier alihubiri kwa mafanikio makubwa kule India, akaanzisha kanisa hai, kanisa lililoenea na kanisa ambalo mpaka leo ni imara. Hakujaliwa kuishi maisha marefu. Aliishi kwa takriban miaka 46, lakini ilitosha kuhubiri Injili.
Ilitosha kumfuata Kristo, ilitosha kumtangaza Kristo. Sisi nasi tunaoadhimisha hapa tumeitwa na Kristo. Tunatofautiana kwa umri, lakini naamini kwamba wote tunaunganika kwanza katika ukuhani wa jumla wa Kristo. Mlei, mtawa, kasisi, wote tunaunganishwa katika ukuhani asili wa Kristo. Lakini wako maalum waliopewa wito maalum wa kuwa makasisi wanaoshiriki ukasisi wa Kristo, wa kuhudumu katika kanisa lake. Ndio ninyi mapadri wenzangu ambao nawashukuru kwa kuona kwamba inafaa kuungana nami kumshukuru Mungu ninapokumbuka miaka 40 tangu nilipopewa daraja ya upadre. Sio jubilei ndugu zangu. Kama ni jubilei, naomba mniruhusu nichuchumilie miaka 50. Lakini basi kama mlivyoambiwa kuwa kwenye souvenir yangu ya mwaka wa 81 niliandika kwamba furahini daima, salini kila wakati, na katika kila jambo muwe na shukrani. Hiyo imekuwa sala iliyonisindikiza katika miaka yangu 40 hii ya upadre. Na naomba Mungu aendelee kunipa motisha na mwamko wa kudumu katika sala hiyo. Na waombeni nanyi mzidi kuniombea kusudi licha ya madhaifu yangu niweze nikaendelea kumtumikia Kristo, kuhani, nabii na mfalme. Na waombeni nanyi mapadri wenzangu, tushikamane kidete, tukitambua kwamba hatukuitwa kwa mastahili yetu. Tumeitwa kutokana na huruma na upendo wa Mungu. Na kama ni hivyo, tuipokee hiyo huruma ya Mungu, tuupokee upendo wa Mungu kwa shukrani na kwa furaha kubwa. Na shukrani yetu kujitafsiri katika utume wetu. Tuwe na ari katika kumtumikia Kristu na kanisa lake, tukilifundisha kundi lake, tukilitakatifuza kundi lake, na pia tukiliongoza katika njia za Bwana. Tumwombe Mtakatifu Francis Xavier ambaye amewekwa kuwa mwombezi na msimamizi wa wamisionari, atuombee na kutusindikiza katika ufuasi na utume wetu. Amani ya Kristu iwe nanyi.